Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo napokuambia ni chimbuko la ulimwengu, maana yake kabla ya Yesu kuja kulikuwa hakuna wokovu wa namna hii. Yesu alipokuja ndipo anapouletea ulimwengu wokovu mkubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni wokovu wa kipekee ambao haufananishwi wala haulinganishwi na chochote. Hakuna ambaye ameshawahi kuleta wokovu mkubwa namna hii isipokuwa ni shujaa wa msalaba moja, Yesu Kristo. Hakuna ambaye ameleta wokovu wa namna hii, nirudie, ni Yesu Kristo peke yake. Iwe au unaamini au hauamini, hakuna wokovu mwingine ulioletwa zaidi ya wokovu unaoitwa wa Yesu Kristo wa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndio maana nakwambia Kristo Yesu ndiye chimbuko la wokovu, wala hapana chimbuko jingine.
Oh yes.
Ni yeye peke yake ambaye ameubeba wokovu wa wanadamu. Na sikiliza, si wokovu wa Wakristo, ni wokovu wa wanadamu wote, ni umebebwa na Yesu Kristo katika msalaba wake.
Oh yes.
Na ndio maana Paulo anafundisha kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza 18 anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni neema ya Mungu, ni msaada wa Mungu, ni baraka ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kujengea msingi, kumbuka tunaangalia thamani ya wokovu wa msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Ni Yesu Kristo peke yake ambaye ni chimbuko la wokovu wa mwanadamu. Wanadamu wote. Amekuja kwa ajili ya wanadamu wote, hajaja kwa ajili ya watu wachache, amekuja kwa ajili ya wote, ili wale watakaomwamini wapewe huo wokovu ambao ulinenwa zamani, ulitabiriwa na manabii wengi. Hawakuona manabii wa kale, walitamani kuona nyakati kama hizi tunazoziishi, waliishia kutabiri tu. Isaya alitabiri, Yeremia alitabiri, hata Musa alisema, hata Daudi alisema. Hawakuona hizi nyakati, waliishia kusema, lakini sisi tunaziona hizi nyakati.